Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, juu yako hakuna mwingine isipokuwa ni wewe Bwana. Nenda ukanene sawa na inavyokupendeza, na ni kwa jina lake Yesu Kristo, amina. Ya Biblia iko na agano, Biblia iko na maagano mawili, kuna agano jipya na kuna agano la kale. So katika kitabu cha agano la kale, kitabu cha saba kwa agano la kale kinaitwa JUDGES. Kitabu cha saba kwa agano la kale kinaitwa JUDGES. Judge ni nani? Judge. Judge ni mtu ambaye anahukumu. Judge ni mtu ambaye anatoa hukumu. So kitabu cha saba kwa agano la kale, kitabu cha saba kinaitwa JUDGES. Kitabu cha saba ni JUDGES. Ina maana Mungu anasema nini? Mungu anasema katika agano lake kuna siku atakuhukumu. Hawa judges kazi yao ilikuwa ni kuhukumu. Hawa judges ilikuwa ni kuokoa na kuhukumu. Chunga sana. Mungu anaitwa Mungu wa mpangilio. God ni God of order. Na kwa kitabu chake cha Agano la Kale ameweka kitabu ambacho kinaitwa JUDGES, Waamuzi. Waamuzi. Ukiangalia kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 10. Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 10. Mungu anasema hivi: kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja wetu apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo ameyatenda katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya. Mungu anasema mimi na wewe, kuna siku utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Mimi kuna siku nitasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, kuhukumiwa katika mema ama katika mabaya. Ya kuna siku ya hukumu. Ndio maana kitabu cha saba kwa Agano la Kale inaitwa JUDGES. Mungu ni judge. Mungu atakuhukumu kupitia Yesu Kristo. Chunga sana yale maisha unaishi hapa, utahukumiwa sawa sawa na vile umeishi. Hii Biblia tayari kuna kitu, hii Biblia kuna kitu kinakufundisha venye Mungu amepanga vitabu vyake. Kitabu cha saba kwa Agano la Kale inaitwa JUDGES. JUDGES kwa nini? Mungu analeta wazi kwamba kuna siku mimi na wewe tutasimama mbele za Mungu, mbele za kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, uhukumiwe. Warumi 2:6. Unapoishi usisahau hukumu. Unapoishi usisahau hukumu. Kuna siku na miguu yako miwili utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Utasimama mbele za muumba wako, yule Mungu aliyekupa pumzi, utasimama mbele yake na utahukumiwa. Warumi 2:6. Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Matendo yako leo yamekuwaje? Mungu anasema atakulipa. Unapoishi tafadhali kumbuka hukumu. Usisahau hukumu. Kwa kila kitu unatenda utahukumiwa. Ndio maana kitabu cha saba kwa Agano la Kale, kitabu cha saba kwa Agano la Kale ni kitabu kinaitwa JUDGES. Mungu ni judge. Mungu ni judge, atakuhukumu siku moja vile unavyoishi tu. Na hukumu zote Mungu anasema amempa Yesu Kristo. Hukumu zote Mungu amempa Yesu Kristo. So kila kitu unachofanya hapa uwe makini.
Yohana 5:22. Wala Baba hamhukumu mtu yoyote, lakini hukumu yote amempa mwana. Mungu amechukua hukumu zote akampatia mwana. Mstari wa 27, Yohana 5:27, naye amempa mwana mamlaka ya kuhukumu kwa kuwa yeye ni mwana wa Adamu. Mungu anasema amechukua hukumu zote amempa Yesu Kristo. Kwa kitabu cha saba, we nani? Wewe. Kwa kitabu cha saba kwa Agano la Kale, kwa Biblia ni kitabu kinaitwa JUDGES. JUDGES. Mungu analeta wazi karakta yake. Mungu ni judge. Mungu atakuhukumu. Kitabu cha saba ni JUDGES katika Agano la Kale. Mwanadamu ataponea akiwa ndani ya Kristo, matendo ya Yesu akiwa ndani yake ataishi. Lakini wewe utahukumiwa. Hiyo pombe umekunywa utahukumiwa nayo. Wanawake umewagusagusa hujaoana nao utahukumiwa nao. Mugoka unaotafuna utaenda jehanamu utasaga meno. Miraa unayokula utahukumiwa nayo. Mungu anasema yeye ni hakimu. Mungu ni judge. Mungu ni judge. Mungu ni Mungu wa mpangilio. Ndio maana kwa kitabu cha saba kwa Agano la Kale ameweka kitabu ambacho kinaitwa JUDGES. Ujue mapema, ujitayarishe kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha masafi ndani ya Yesu Kristo. Hakuna shortcut, hakuna kucompromise. Mungu ni hakimu, Mungu ni judge. Watu wengi wakisimama kwa mahakama, wakimwona judge amesimama pale, roho zao zinakuwa na uoga. Mungu ni hakimu juu ya mahakimu, na wewe utasimama mbele zake, mimi nitasimama mbele zake, na hukumu zote amempatia Yesu Kristo. Kuwa na uhakika tena unachokifanya. Hiyo mimba umeitoa, ile unaendelea kutoa, Mungu anaandika chini, na kuna siku utasimama kwa mahakama ya Mungu. Mimi na wewe tutahukumiwa. Waliotenda mema ndani ya Yesu Kristo watahukumiwa, wapewe mema, uzima wa milele, wapewe tuzo. Wale ambao hawakuwa na Yesu Kristo hawawezi tenda matendo mema, matendo yao ni machafu siku zote, watahukumiwa ziwa la moto. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, muamini Yesu Kristo. Dhambi zako zioshwe, zisafishwe. Dhambi haiondolewi, lazima isafishwe kwa damu. Nani anamwaga damu? Yesu Kristo. Naam. Mungu akubariki. Niko hapa. Mungu anataka toba. Ugeuke kwa njia mbaya, weke imani kwa Yesu Kristo, hiyo dhambi iondolewe. Dhambi lazima ioshwe. Dhambi yako haina suluhisho, lazima ioshwe kupitia damu. Ndio maana mitume walikuwa wanatoa kondoo, Musa alitoa kondoo, wewe unahitaji kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Mungu akikuangalia anaona dhambi zako. Mungu anakuambia ugeuke kwa dhambi hizo, asioshe na damu ya Yesu Kristo, uende huru. Mungu ni hakimu. Mungu ni hakimu, na amechukua hukumu zote, amempatia Yesu Kristo. Utahukumiwa siku moja. Yohana 3 mstari wake ni wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, huyu hakimu, huyu judge aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Mungu akamtoa mwanao wa kipekee. Mungu akamtoa mwanao wa kipekee ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu ni hakimu. Mungu ni judge na atakuhukumu. Amina.